Siku chache baada ya mashambulio ya wanamgambo wa Al-Shabaab pwani na kaskazini mwa Kenya, serikali imeanza kubadili jinsi inavyoshughulikia usalama wake. Maafisa wa usalama wamewatia mbaroni watu kadhaa wanaotuhumiwa kuhusika na kundi la Al-Shabaab huku misako zaidi ikiendelea. Aidha, vitengo vya usalama Kenya vimedai kutibua matukio mawili ya mashambulizi ya kigaidi yaliyolenga majimbo ya Lamu na Garissa. Haya yamejiri siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza sera mpya ya kuzima na kukabiliana na matukio yote ya uhalifu. Akizungumza na wakuu wa idara za usalama kutoka majimbo 47 ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza haja ya kushughulikia tatizo hilo kwa uthabiti.
These efforts should rally our protection of communities, especially in the northeastern region, parts of the coast region, that, as we all know, have witnessed an escalation in terrorist attacks typified by the targeting of public facilities, security officers, public.
Juhudi zetu zinalenga kulinda jamii zetu, haswa kwenye maeneo ya pwani na kaskazini mashariki mwa Kenya. Mnatambua kuwa siku za karibuni kumekuwa na mashambulizi yanayolenga mali za umma, maafisa wa polisi, uchukuzi wa umma na miundombinu muhimu. Nawahakikishia Wakenya wote hilo litashughulikiwa na tutafanikiwa.
Miongoni mwa mikakati iliyowekwa ni kutoa vifaa vya kutosha kwa maafisa wa polisi na kuwasaka wanaoshirikiana na magaidi. Ingawa hivyo, wanaharakati na baadhi ya familia ambako vijana wengi wanakisiwa kujiunga na kundi la Al-Shabaab wamelalamikia kuwa sera hizo za serikali zinaruhusu mauaji ya kiholela na washukiwa kadhaa kupotezwa. Mwaka huu takriban familia 6 pwani ya Kenya wakilalamikia hawafahamu waliko vijana wao baada ya kukamatwa na watu wasiofahamika. Hapa ni familia ya Athman Mohamed Haji mwenye umri wa miaka 44, wanaitaka serikali kuwasaidia kumtafuta. Athman alitoweka Januari 17, mara ya mwisho alionekana akitoka msikitini.
Ikiwa wana uchunguzi fulani wanafanya kuhusu hawa watu ambao wamepotea, sisi tunaomba tujue, kwa sababu mpaka sasa hatujui wamechukuliwa na nani.
Hii ni familia ya pili ambayo inalalamikia kutoweka kwa kijana wao aliyekuwa imamu wa msikiti Sheikh Mahmud Mohamed Ganzala.
Mahmudu alipofika hapa Kombani mferejini, kuna watu walimfuatilizia na wakamtega kwa kamba, na alikuwa anakujua baskeli yake, wakamshika na nguvu na wakampakia pamoja na baskeli yake. Kutoka hapo juzi tumetembea kila sehemu, kila upande, kwa serikali, kwa vituo vya polisi, lakini hatukumpata.
Vita dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab ni juhudi zinazohusisha mataifa ya Afrika Mashariki. Mataifa ya Uganda na Burundi yamechangia wanajeshi wanaolinda amani nchini Somalia chini ya muungano wa AMISOM. Lakini Kenya imelengwa sana na mashambulizi ya kundi hilo lililohusishwa na Al-Qaeda. Vijana kadhaa raia wa Kenya wamejiunga na kundi hilo. Watetezi wa haki za binadamu wanalalamika kila baada ya mashambulizi vijana huanza kupotezwa. Haki Afrika, mojawapo ya mashirika hayo, limedai kupokea malalamishi kutoka kwa familia 6 ya wenzao kupotea katika hali ya kutatanisha.
Kwa hivyo huyu ni watano, na kama mtakumbuka Disemba pia kuna wengine watatu walipotea vile vile.
Kundi la Al-Shabaab lilianzisha mashambulizi yake nchini Kenya tangu mwaka 2011 wakati Kenya ilipotuma wanajeshi wake Somalia kukabiliana na kundi hilo. Mbali na mamia wa Kenya waliofariki kutokana na mashambulizi, Kenya imepoteza wanajeshi wake katika vita dhidi ya Al-Shabaab nchini Somalia. Amina Chombo, VOA, Mombasa.